Emotional intelligence ni ile hali ya mtu kujielewa, kujitambua, kutambua hisia zake, kutambua mapungufu yake, kutambua strengths zake, lakini vile vile namna gani kutambua hisia za wengine, kujua namna gani ya kurelate na watu.
Mm. Okay. Mhm.
Na hiyo ni ili kusaidie wewe binafsi na iwasaidie wengine wanaokuzunguka.
Mm. Mm.
Na muda mwingine unaweza ukawa in trouble na watu wengine wanaokuzunguka kwa sababu hauko kwenye ule utulivu.
Mm.
So kadri unavyokuwa unapata kujifunza, kujisoma mwenyewe, ukawasoma na watu wanaokuzunguka, inakusaidia sana kuwa kwenye ile hali ya utulivu mzuri ambao utakupunguzia kashikashi za maisha.
Mm. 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 Mm.
Okay.
Mm.
Yes. Friendship ni very expensive.
Umeongea kwa uchungu sana eti kifua jamani.
Urafiki ni gharama sana, kwa sababu mimi nitakapokuja kwako G, nikakwambia labda changamoto zangu labda za mahusiano, for instance, na mahusiano yangu yako moja mbili tatu, very tragic, yani yanasikitisha, yanahuzunisha kiasi kwamba you carry it, unalichukua lile jambo moyoni mwako, ukitoka hapo linakusumbua kwamba hivi, kwa nini yule kaka, mbona kwa sura ni kijana mzuri tu, kwa nini anafanya hivi?
Kwa kweli ya. Mm. Mm. Kijana apendezi. Mm. Mm.
Unaona, lile jambo linapoingia kwako lita drain, kwa sababu wewe akili yako inafanya, akili kama mashine ina work, iko kwenye muda wote inafanya kazi, mashine ya kuchakata, inachakata taarifa, inachakata kila
Mm.
Mm.
kitu. Kwa hiyo imepokea taarifa ngumu, inaanza kuichakata hii taarifa.
Inachakata.
It wasn't necessary to come to you, unaona, lakini imekufikia kwa sababu mimi ni rafiki yako.
Mm.
Muda huo G, una taarifa za kwako, una taarifa za ndoa yako, una taarifa za mamako, una taarifa za binamu yako,
Mm. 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 Za watoto.
Mm.
una taarifa za watoto wako, una taarifa za kazi yako.
Mm.
Hapo zote ubongo wako unazichakata, unaona.
Una taarifa za shoga yako mimi.
Katika kule kuchakata unakutana na taarifa yangu ambayo kwa siku hiyo ina make headlines kwenye ubongo wako.
Mm.
So inakuexhaust. Ukishajitambua kwamba mimi ni mtu aina gani, kuwa tunasema kuwa na intention, kuwa intentional katika kila jambo.
Mm.
Mm.
Yaani katika mambo yako kuwa intentional. Yaani fanya jambo kwa kukusudia, kusudia.
Kusudia. Mm.
Kama unataka G awe rafiki yako, kusudia.
Mm.
Fanya kwa akili yako timamu, ukiwa na akili zako timamu
Okay.
Mm.
kwamba mimi namtengeneza G kuwa rafiki yangu. So kama watu wanavyoingia kwenye ndoa, unajua eh?
Mm.
Ndio maana wanasema unaingia kwenye ndoa unatakiwa uwe intentional kwamba katika shida na raha.
Hi, everyone.
Hello, hello. Welcome to Sikio Podcast.
This is a platform that allows you to be heard and for you to be an ear to others in every aspect of life. Welcome on board and let's do this.
Welcome on board and let's do this. Hi guys.
Hello.
How are you?
Yep.
Karibuni tena. This is Sikio Podcast. My name is Gifted. You can just call me Gigi. Niko na
And I'm Belinda. You can call me Belinda Believer.
and today, kwa wale ambao mnaangalia, I think you can see hatuko peke yetu.
Yeah. That we're not alone.
Kwa wale ambao mnasikiliza, well, hatuko peke yetu siku ya leo. We are having an amazing, amazing guest.
Yeah. Yeah.
And hatutaki wengine, ni kama kwa Mungu tunaweza kusema hataki kujitolea utukufu. Kwamba nataka kusema kwamba heshima ya kujitambulisha tunamwachia mwenyewe.
Mm.
Karibu sana mgeni wetu, introduce yourself kwa namna yoyote unavyojisikia kujitambulisha.
Mm. Yaani jimwage, jimimine.
Yaani wewe jimalize.
Jimimine.
Karibu.
Yaani jimimine kila kitu unataka kusema kuhusiana na wewe, sijui unakosali, unakoishi, biashara, everything jimimine. Karibu uwanjani wako.
Asante. Jina langu naitwa Emil. Ninapenda kusikiliza Sikio Podcast kwanza kabisa, lakini ni mdau mzuri wa Sikio Podcast.
Woohoo! Mdau kwa kweli. Thank you very much.
Wow.
Kwa neema ya Mungu leo nimepata hii nafasi ya kuja kwa mgeni kwenye Sikio Podcast.
Yeah. Yay.
Nimefurahi kwa sababu ni kitu ambacho ninapenda kuwasikiliza.
Thank you.
Ni Mkristo, nimeokoka, nampenda Yesu.
Amen.
Amen.
Na
Na mimi naomba niongezee ile nyingine jamani, leo hatujaweka our mugs, like recently hatuja tunaziweka, but our mugs ambazo ziko branded Sikio Podcast.
Yeah.
As you can see behind us, there is something showing you that you are watching Sikio Podcast.
Mm-hmm. Ta-da!
The person behind all that He's none other than Tere! So guys, tuna Arts Gala, they are doing an amazing work, beautiful work.
Beautiful.
Kwa hiyo visit their pages on Instagram, their contacts ziko pale, si ndio?
Yeah.
Yes, their contacts ziko pale, wanafanya great great works. Just a short story. What inspired you kuanzisha Arts Gala?
Okay. Kilicho ni inspire kwanza kabisa ni the artistic thing within me. Mimi huwa ninaamini kwamba mimi ni sanaa, ni product ya sanaa.
Yeah, yes.
Yes, I'm a product of art.
Wow.
I'm God's own masterpiece. So
Yeah.
Wow.
art is part of me. Kwa
Wow.
I love that mindset.
hiyo na ninapenda sanaa, napenda words, napenda pictures, napenda adventures, napenda a lot of things.
Poem.
Poems, that's my thing.
Yeah.
Yani, napenda poem. Kwa hiyo napenda arts in general, music, oh, napenda music. Kwa hiyo nikiwa niko sehemu, nikiwa nimekaa, nikatamani kufanya kitu ambacho nitamani kufanya kitu ambacho kitanifurahisha mimi na mtu mwingine naye pia atakapokiona atafurahi, atapata encouragement na vitu vingine.
Right.
Kwa hiyo katika kutafuta nifanye nini, nikagundua napenda sana words. Most of all napenda sana words. Kwa hiyo nikaa natafuta namna gani ya kuput words katika mfumo ambao mtu anaweza akaona yale maneno yakamuinspire, akamuencourage, akamvutia. Kwa hiyo ndo nikaanzisha Arts Gala, kwamba ilianza kama kuna zile hangbanks, vibao fulani vina maneno ya kuinspire, maneno. Kwa hiyo baadaye tuna grow na vitu vingine, tukaingia kwenye printing as a business. Kwa hiyo tupo huko kama Arts Gala, lakini kilichoni inspire zaidi ilikuwa ni kupenda maneno na kupenda kwamba kila mtu anapoona yale maneno yanaleta impact gani kwake. Yeah, mostly positive impact. Kwa kwamba maneno yanaweza yakaleta negative impact. Na ndio maana unakuta kuna magari yanakuwa yameandikwa maneno, unasoma inakuingia, nyingine inauma, nyingine unacheka. Kwa hiyo unagundua kwamba maneno yana impact.
Yeah.
Kwa hiyo Arts Gala mostly tunapenda vile ambavyo kuandika maneno yale unayopenda wewe, tunayopenda sisi, kwa pamoja ku inspire, ku encourage, words of prayers na vitu vingine.
Wow.
Yeah.
That's really nice actually. I wanted you to share that story kwa sababu kuna hiyo mindset ya ile kwamba like I'm a product of art, right?
Yeah.
Like I'm God's masterpiece. So I love that. Hongera sana na
Thank you so much.
Hongera pia muda.
pia karibu sana Sikio Podcast. Thank you so much kwa kuwa mda wetu.
Asante.
Thank you so much for supporting us. Asante sana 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 sana.
Yeah, na zaidi sana asante kwa kuspare muda wako na kusema leo nitakuwa mgeni katika Sikio Podcast.
Oh yeah.
So karibu sana.
Yeah. Yes, karibu sana.
Asante sana.
So this month bado tuko kwenye mwezi wa tano na kila mwezi kwa wewe ambaye unaangalia Sikio Podcast before kuendelea mbele, kwanza kabla sijaongelea kila mwezi, I want to thank you, we want to thank you kwa kusubscribe, kwa kucomment, kwa kulike, kwa kushare, na kama bado hujasubscribe to our YouTube channel, please do that. Hapo chini utaona subscribe, subscribe. Na kama unatusikiliza basi ukiingia YouTube, hata kama huwa unatusikilizia tu Spotify pekee, kama Apple Podcast ama wapi, lakini kumbuka we have a YouTube channel, so please subscribe, because the more you subscribe, the more you are helping us to reach out to more people. Kwa hiyo subscribe and usipite kimya kimya.
Very true.
Na kwa niaba umesubscribe, thank you so much. God bless you abundantly.
God bless you.
Mwezi wa tano tulikuwa tunatembea na theme ya excellence, kwamba we should be doing things in excellence.
Yeah.
Haijalishi unafanya kitu kwa mtu mmoja, watu 100, watu laki, watu millions and stuff. But also kuna kitu ambacho tukumbusha Gigi the first episode ya mwezi wa tano ya kwamba namba 5 signifies grace. Kwa pia tunatembea chini ya ile neema. So us having you here on the show ni neema ya Mungu pia, we thank God for that.
Yeah.
Yes. And if you have anything before we proceed, let me know or we proceed.
Let's proceed. Yeah.
All right, speaking of grace, kuongelea neema ya Mungu, kuongelea excellence. Actually tuanzie kwenye excellence. Neema ya Mungu ndio inatufunika every time, every moment. We are here because of God's grace. Kuna kitu kwenye swala zima la excellence. Kuna kitu ambacho nilikuwa natamani leo with our guests tupate kuangalia ama kuongelea, how can, yani namna gani emotional intelligence inaweza ikasaidia mtu kufunction kwa ninio, kwa excellence na nini. Sasa kwenye kuangalia hivyo, maybe we can say mwingine anaweza akasikia emotional intelligence ikamletea moja kwa moja bila kwenye mahusiano ya mapenzi, unajua vile
Mm.
Yeah.
kwamba like mahusiano ya mapenzi, au ikamletea tu labda kwenye mahusiano ya urafiki, au ikamletea tu kwenye mahusiano ya I don't know hivyo.
Yes.
But mimi natamani Gigi, Emily wote pate kunifahamisha ili na mimi nijue, je, na mimi yaliyokuwa yamo na
Mm.
Yeah.
mimi pia whatever that I can share ninaweza nikashare. But sijui, kwa mfano kama mimi hapa mtu akiniuliza kwamba do you think you like your emotional intelligence rated kwenye scale ya 1 to 10, I'm telling you, I don't know.
Mm. Mhm. Bwana, give us numbers. Umeanza mwenyewe on a scale
Uh-huh.
That is actually a question to you.
of 1 to 10.
Rate your emotional intelligence from 1 to 10.
Kwamba I should rate you.
You should rate yourself.
Mm-hmm.
Tell us.
I should rate myself. No, wewe ndo umeanza. It looks like she's ready to rate herself. So rate yourself. Usianze kutupa mpira.
11.5.
Ah!
I'm joking. Mbona nimesema 1 to 10?
No, ile 110.
Yeah. Okay. Oh yeah.
Mm-hmm.
Okay guys, so let me tell you something. Kwenye swala la emotional intelligence, kwa mimi kama mimi, just confession ni kwamba na huwa naamini kwamba yani emotional intelligence, yani for me to believe that I have mastered like my emotional intelligence, niwe kwenye nafasi ambapo I won't be easily offended, like I won't take offense easily, yani
Mm.
Yeah.
sitokasirika kwa
Mm.
Mm-hmm.
urahisi. Ndo nakuwaga yani kwamba nikiona like ah, mbona nakasirika kwa yani kitu kidogo tu ambacho mtu anataka ni care, yani naona kama emotional intelligence hapa imecheza. Au labda kuna hiyo part sitaki kusema hapa, itakuwa ni uongo, uongo ni dhambi.
Ah ah. Okay.
Hiyo kitu ndio.
Okay.
So kwa mfano mimi jamani, nikiwa na njaa
Mm.
Mm-hmm.
nakuwa ni like yani emotional intelligence ni zero, ni totally zero. I don't know if I have got company out there ama I am the only one.
Mhm.
Please don't leave me out here by myself.
Mhm.
Let me know there are people in the Sikio Podcast tribe ambao na nyinyi pia mkiwa na njaa hali inakuwa si hali jamani. Maana nakuwa mgonjwa si mgonjwa, kisirani sio kisirani.
Kwamba tumbo lako linaamua ujibu nini, usijibu nini, tuangalieje.
Yani ni kwamba like my emotions yani zinakuwa ni kama all over the place.
Zero tolerance.
Zero, zero tolerance. So leo sasa nimekuja hapa, maybe we can start like maybe there are some people out there kama mimi, I don't know, any from any angle that you want to share about hivyo emotional intelligence, sababu naamini the moment we have a certain level of emotional intelligence itatusaidia pia hata
Mm-hmm. Yeah.
Mm.
kwenye kuperform with excellence
Yes.
Mm, yes.
kwenye areas mbalimbali.
Mm-hmm.
Yeah, that is what I believe.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so the floor is yours, madam. Karibu kama utataka kuanza kutupa the meaning, whatever, sehemu yoyote unayotaka kuanzia.
Ila Gigi hajatujibu, amekusakizia tu, wewe hujatuambia.
Kuhusiana na nini tena?
Wewe vipi?
Vipi kuhusu nini?
Rating your emotional intelligence
Tukimaliza rate myself. Nitapata nani hapa? Nitapata kujua niko wapi.
Unaona? Ah, sasa hapo shule yangu unataka upewe naniliu marking scheme afu ndo ufanye mtihani eti.
Sio marking scheme.
Eti nataka pia marking scheme afu ndo afanye mtihani.
Tena ndio nianze kucheck.
Okay. Anataka ajiangalie kulingana na yale ambayo atajifunza sasa.
Yani nataka nifanye hii conversation iwe kama kioo.
Okay, so mimi hapa nasimama wapi?
Alafu niweze kuangalia.
Okay.
Eh.
Ya emotional intelligence sio, inaweza ikawa ni terminology ngumu kidogo kwa sababu
Yes.
Very true.
kwa ulimwengu wa sasa hivi tuna hiyo wanaita artificial intelligence
Umeona
Yes.
au akili mnemba wanaita, eh?
shughuli.
Eh.
Yeah. Kwa hiyo mtu anaweza akachukua akili yake akaipeleka kwa kwamba hisia zako ziwe zinaendeshwa kwa namna fulani tofauti na wewe mwenyewe.
Mm. Mm.
No, emotional intelligence ni ile hali ya mtu kujielewa, kujitambua, kutambua hisia zake, kutambua mapungufu yake, kutambua strengths zake, lakini vile vile namna gani kutambua hisia za wengine, kujua namna gani ya kurelate na watu.
Okay.
Na hiyo ni ili kusaidie wewe binafsi na iwasaidie wengine wanaokuzunguka.
Okay.
Kwa sababu ukishajua hisia za wengine, wapi una trigger, wapi mnakwazana, wapi mnakosana, wapi panaweza pakawa changamoto, inakusaidia wewe kujisafeguard wewe mwenyewe emotions zako na kumsaidia mwingine asiingie kwenye trouble.
Mm.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo emotion intelligence ni kuwa akili za hisia, hisia zako zinakuwa na uwezo wa kujitambua wewe ni nani na kuwatambua hisia za wengine na kuzielewa na kuzielezea na kuweza kuziheshimu.
Mm. Okay.
Mm-hmm.
Okay.
I love that.
Yeah.
Vipi mpaka hapo unaonaje?
Niko vizuri.
Uko vizuri.
Mm.
Glory to God. Sikio Podcast 5 mpaka hapo unaonaje? Tuko vizuri. Yeah. Mimi kama ambavyo nimeshasema nikiwa na njaa mko ninajielewa kidogo emotional intelligence kidogo, umeona eh?
Yeah.
Of course unajua mwezi pia mwezi huwa unafanya fanya hivi. Kwa hizo hali za hewa chenga chenga kidogo zote zinakuwepo hapo katikati, lakini tumo humo humo.
Okay.
Constant mara nyingi ni Mungu tu.
Yeah.
Ndio huwa ni constant.
Yeah, kwa sababu emotional intelligence sio kitu ambacho kiko constant.
Okay.
Na ni kitu ambacho wataalamu wengine wanasema mtu anazaliwa nayo, lakini kwa kiasi kikubwa emotional intelligence unaitengeneza,
You develop it. Okay.
Okay.
ni unaijenga kulingana na mazingira yako,
Angalau there is hope.
Kwa kweli kuna tumaini.
kwa sababu kila mmoja ana mahali alipopungua, na Waswahili wanasema asohili ana lile, si ndio? Yeah,
Kiswahili?
Ana lile.
asohili ana lile, una hili lingine.
Yaani kama hauna hili una hili au una lile.
Ulikuwa unaijua kweli shoga yangu?
Eh.
Kwa hiyo unakuta huyu kuna mahali geji yake imeshuka, lakini kuna mahali geji yake iko vizuri, na wewe kuna mahali geji yako imeshuka, na
Mm.
Ni kweli kabisa.
mimi hivyo hivyo, tuko tofauti.
Mm.
Kwa hiyo hii emotional intelligence ni kujua kwamba mimi geji yangu inashuka wapi na imepanda wapi, na huyu mtu ninaye relate naye yupoje, ana changamoto zake zipoje.
Mhm. Okay.
Inawezekana sio in deep, hata ile partial at least, ili kupunguza changamoto za maisha.
Lakini at least
Mm.
Unajua tunajifunza hivi vitu vyote ili kupunguza mawimbi, misukosuko ya maisha, kwa sababu kwenye maisha kuna misukosuko ambayo ipo, you
Yeah.
Mm.
cannot change kwa
Mm.
Yeah, very true.
namna yote. Unaweza ukajitahidi ukaji safeguard na nini, lakini ikafika.
Yeah.
Lakini kuna yes, exactly.
Tulishaambiwa duniani mnayo dhiki. Yeah.
Lakini kuna vile vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wa mwanadamu kama mwanadamu kuweza kuzuia visitokee kwenye maisha. Kwa hiyo emotional intelligence ni kitu ambacho kinakusaidia wewe na mimi kuhakikisha kwamba I am not in trouble kirahisi.
Okay.
Sio kila muda mimi niko in trouble.
Mm.
Ghafla nime fall in love, nimetoka, najiuliza niliingiaje hivi, ilikuwaje mpaka nikaingia pale? Unaona, ghafla nimefanya hiki, nimeingia kwenye biashara, nimepata hasara. Nikishapata hasara ndo najiuliza kwa nini niliingilia mlango gani? Kwa hiyo emotional intelligence yani wewe unajijua strength yako, weakness yako, na watu unao relate nao, unaelewa emotions zao, unawaelewa vizuri, inatupunguzia kuingia kwenye matatizo ya kibinadamu kabisa, ukiacha na yale ya kiroho, ya kibinadamu kabisa, day to day issues.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Yes. Kwa hiyo unapo develop emotional intelligence ni kama unajitengenezea mazingira mazuri ya wewe kuishi peaceful, kuishi yale maisha ambayo una aim.
Okay.
Wengine wanaweza kusema maisha ya kufikirika, inaweza ikawa, lakini hayawi ya kufikirika. Kwa mfano labda unatamani uishi maisha ambayo yako at peace, maisha ambayo haui, kwa mfano labda mtu upo kazini, kila baada ya muda you are in trouble, mara hujafikisha nini target, mara umemjibu vibaya colleague, mara umechelewa, kila baada ya wiki una changamoto.
Mm. Target.
Kwa hivyo vyote ili kureduce na kufika kwenye ile normal changamoto za kawaida za mwanadamu wa kawaida, inabidi kuwa na emotional intelligence.
Mm.
Hiyo akili ya hisia zako ziwe na akili, ili ujue namna gani unajitoa kwenye hizo changamoto mara kwa mara. Sio kila siku unaangusha glass. Hata nyumbani unajua kila siku wewe ukiwa unavunja glass you are in trouble.
Mm.
You are in trouble.
Eh. Eh.
Kwa hiyo fikiria kwamba kila baada ya wiki, kila wiki wewe emotions zako zimejeruhiwa.
Mm.
You are in trouble. Kwanza hautakuwa na healthy relationship na wewe mwenyewe. Hauwezi ukatengeneza healthy relationship na Mungu. Mwisho wa siku unaweza ukaona kama Mungu hakupendi, kumbe wewe mwenyewe hauna utulivu, akili yako haina utulivu wa kufanya mambo kwa utaratibu ili usiingie in trouble.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Na muda mwingine unaweza ukawa in trouble na watu wengine wanaokuzunguka kwa sababu hauko kwenye ule utulivu.
Mm.
So kadri unavyokuwa unapata kujifunza, kujisoma mwenyewe, ukawasoma na watu wanaokuzunguka, inakusaidia sana kuwa kwenye ile hali ya utulivu mzuri ambao utakupunguzia kashikashi za maisha.
Mm. Okay.
Yes.
Mi nina swali. Hivi is it possible, maana kwanza nimependa ambavyo umeongelea kwamba ni uwezo wa akili na hisia kukaa in alignment kukusaidia wewe na watu wengine kuhakikisha kwamba mnakaa kwenye mazingira ambayo Ni ya utulivu au ya amani au ku avoid unnecessary troubles.
Karibu. Mm. Mm.
Mm.
Sasa na sasa hivi kuna uwezekano ukawa emotionally intelligent just on a personal level. Yani mimi I can just handle myself. I can't accommodate.
Ukishaona hivyo ujua emotional intelligence yako iko chini. Kwa sababu tayari,
Okay, tayari chenga.
Tena lile na lile.
kwa sababu yani hauishi peke yako.
Mm.
Tunaishi, mtu mmoja ana msemo mmoja anapenda kusema hii dunia tuna share.
Yeah, na tunategemeana.
Yeah.
Mm.
Mm.
Yani tunategemeana kwenye mazingira, cycle ya maisha.
Mm.
Mimi nakutegemea hapa na wewe unanitegemea hapa, namtegemea huyu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima kuna mahali tutafika utahitaji mtu.
Yeah.
Kwa hiyo lazima utahitaji kuwa na mtu wa karibu, una ndugu kwanza,
Mm.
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 yeah, una wazazi, una ndugu, una jamaa, una rafiki, una colleagues, una watoto.
Mm.
Hao wote ukisema mimi I can handle only myself, ina maana wewe kwa hao wengine wote wewe ni bomu.
Yeah, kwa sababu kuna wale watu yaani mimi najijua mwenyewe tu jamani, najijua mwenyewe tu jamani, mniache, yaani najijua mwenyewe.
Yaani wakikugusa tu unalipuka.
Kwa unakuwa
No. Mmoja kati ya elements za kuwa na mtu mwenye emotional intelligence ni kutokuwa mbinafsi, mtu ambaye ana compassion, yani mtu ambaye anajali wengine. Kwa hiyo kwa sababu unajijali, ukijijali peke yako, ukijijali tu mimi tu nataka tu well-being yangu peke yangu, ina maana wale watu wanaokuzunguka hawajali
Mm.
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 lolote liwakute, unajua eh?
Mm.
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 But that's not, hiyo sio emotional intelligence.
Kasheshe. Mm.
Emotional intelligence ni kwamba una uwezo wa kujihandle wewe na kuhandle wengine.
Okay.
Mm.
Umeona, mwingine anapokuja kwako iwe ni peaceful place ya kuingia. Umeona, anasema kweli kuna watu nina marafiki watano, lakini nikienda kwa G, she's there to listen.
Mm.
Ni mtu ambaye ana utulivu, ana uwezo wa kunisikiliza, it doesn't matter na yeye yuko kwenye changamoto gani. Kwa hiyo ni uwezo ule wa kuaccommodate watu
Mm.
Mm.
wengine,
Mm.
Mm.
sio kulingana na matatizo yao tu, hata kulingana na mazuri yao. So unapo ule uwezo wa kumaccommodate Belinda katika ups and downs zake, ile ni wewe unakuwa una rate, una level kubwa ya emotional intelligence, kwamba hisia zako wewe ziko kwenye nafasi nzuri ya kukusaidia wewe mwenyewe na kuwasaidia wengine, kwa sababu we are here for ourselves and others.
Mm. Mm. And others,
Yeah.
Mm.
yeah.
Na ndio maana tuna familia, ndio maana tuna watoto, ndio maana tuna wake na waume.
Mm. Mm.
Yeah. Yes.
Speaking of that, kwenye swala zima la emotional intelligence hapo kwamba tuko tunajua tunategemeana, tunahitajiana kama watu, na ndio maana ni muhimu mtu kwamba tuka cultivate, na nimependa kwamba kuna hiyo kama kusema Gigi kwamba there is hope ya kwamba at the end of the day, sio kwamba ile kwamba the fact kwamba kuna wengine wanaosema kwamba unazaliwa nayo ingeweza kuondoa hope kwa mtu ambaye anaona
Mm. Mi sijazaliwa na hiki.
anaona mwisho wa maisha huu hapa. Sio mwisho wa maisha mwaya. Vitu vinaongeleka, tunaweza tukaongea vikamalizika.
Mm.
Anyways, sasa kwa mfano unakuta labda mtu ana marafiki wengi sana, yani hujakutana na watu like I don't know, kwenye every community lazima tutakuta kuna mtu ambaye ana rafiki nyomi, kila mtu ni rafiki yake.
Mm. Kila mtu ni rafiki yake.
Sasa such people, ama okay, maybe tunaweza tusiwe specific kwamba such people, lakini in such a situation, I know the Bible says ajifanyie marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe.
Kwa uangamivu wake mwenyewe. Yeah.
Yet lakini pia Biblia na yenyewe pia haijaweka kiwango pale, imesema tu wengi. Sasa
Yeah.
Mm.
hatujui marafiki wengi wangapi, watatu, 10, 50, 100, hatujui.
Kama ni wawili.
Labda theologians watusaidie ama na wewe utusaidie hapo.
Okay.
Sasa kwenye situations kama hizo, mtu ana marafiki wengi, achana ile kujiona na watu like marafiki ni wengi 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 wengi. Maybe that's why I feel kinda unsafe kwa mtu ambaye ana marafiki wengi. Kwa najikuta hata kuinteract naye, I would interact lakini sitaweza ku open up.
Mm.
Kwa sababu naona, my friend, you are everybody's friend.
Ni changamoto.
Yeah, so hapo vipi? Labda mwingine anaona kwamba mimi emotional intelligence iko high.
Mm.
Nimezaliwa nacho, kitu nimezaliwa nacho hichi.
Okay.
Inborn.
Mm.
Ya, kwanza kama ulivyosema, Biblia inasema ajifanyaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe.
Mm. Mm. Mwenyewe.
Wengi kwa Kiswahili cha kawaida cha darasani tulichosoma, vitu vingi vinaanzia Viwili, mbili, si ndio?
Mm. Mbili. Yeah. Eh.
Mm.
Lakini wengi inategemeana na capability ya mtu kubeba, umeona?
Okay. Mm.
Lakini wengi vile vile inategemeana na mzunguko wa aina ya watu wanaomzunguka, umeona?
Hi, everyone. Hello, hello. Welcome to Sikio Podcast. This is a platform that allows you to be heard and for you to be an ear to others in every aspect of life.
Hawa wengi unapojiwekea marafiki wengi ni kwa ajili ya nini?
Mm.
Mm.
Umeona?
Welcome on board and let's do this.
Ni kwa ajili ya labda business, umeona?
Mm.
Ni kwa ajili ya labda kusoma pamoja, ni kwa ajili tu ya kupiga story, ni kwa ajili ya kufanya vacations.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo nayo inategemea hao wengi wapo kwenye eneo gani, kwenye kundi gani.
Okay. Na kwa sababu gani?
Ukiwa na watu wengi ambao unawaita marafiki alafu they are supportive labda kwenye biashara yako, that's a gain.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah.
Unaona, eh?
Yeah.
Lakini ukiwa na watu wengi ambao unawaita marafiki alafu you're just there for chit chat na hivyo kwa nani kafanya nini, nani kafanya nini, that's a waste.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Mm.
Lakini Biblia inasema hivi, ndugu yupo kwa ajili ya siku ya taabu, lakini yupo mtu rafiki ambatana naye na mtu kuliko ndugu.
Mm. Yes, yes.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo kuna watu kwenye maisha ya mtu anakuja ni marafiki, lakini anaambatana na mtu kuliko ndugu yake.
Mm. Mm.
Mm.
Anasema ndugu amewekwa kwa ajili ya siku ya taabu, ila rafiki kwa ajili ya furaha, kwa ajili ya kuambatana.
Mm. Mm.
Yeah, it's okay to have friends.
Mm.
Kuwa na marafiki wengi, moja, mi ningeweza kuielezea kwamba ni changamoto ya emotional intelligence.
Okay.
Hiyo ni changamoto.
Mm.
Okay.
Hisia zako, akili ya hisia zako imeshindwa kuweka mipaka kwa watu.
Mm. Mm.
Unashindwa kusema hapana pale unapotaka useme hapana.
Mm.
Unashindwa kujua nani anakufaa,
Kwa wapi?
Mm.
nani hakufai.
Mm.
Nani, unajua kuna hata marafiki wapo kwenye levels, si ndio?
Very true
Kuna
Mhm.
kabisa.
intimate friend, rafiki yule mpenzi wa karibu, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Alafu kuna rafiki unaye wa nje tu wa kawaida.
Mm.
Alafu kuna rafiki colleague.
Mm.
Alafu kuna rafiki yule, Kiswahili hakina terminologies nyingi, hakina maneno mengi ya kuidentify.
Yeah.
Lakini kwa Kiingereza unaweza ukasema intimate friend au partner, unaweza ukaenda au spouse, unaweza ukaenda mbele ukasema tu is just a friend, unaweza ukasema best friend,
Oh, yes. Mm. Mm. Mm.
Mm.
unaweza ukasema colleague, unaweza ukasema mate, schoolmate, unaona?
Mm. Mm. Schoolmate, yeah. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukatofauti. Hapo kushindwa kutofautisha hawa watu ni changamoto.
Mm.
Ni
Mm.
Mm.
kwamba you are too vulnerable to accept everyone to your life.
Hey.
Yani
Kwa ina maana hapo emotional intelligence yako yani sio kwamba iko mahali pake.
yes, kuna mahali umepungua, kwamba kama una uwezo wa kumwalika kila mtu kuwa rafiki, kuna mahali umepungua.
Mm. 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 Mm.
Either una changamoto ya insecurity, kwamba unahisi kwamba labda huyo kesho ataondoka, I have to have this
Mm. Mm.
Mm.
one.
Back up.
Unaona, unataka kuwa na backup nyingi. Kwa hiyo unakuwa na changamoto ya kujiamini labda kwamba labda Belinda siku naweza nikamhitaji akawa hayupo, nahitaji backup.
Mm. Mm.
Zile backup kila mmoja unamwekea backup, unakuta una marafiki 20 ambao mwisho wa siku kila mmoja ana drain energy kutoka kwako, kwa sababu
Mm. They do, they
Mm.
wewe ndio center, unaona, na wewe una marafiki 20, na wale marafiki 20, I'm telling you, mimi ninamjua Belinda.
do. Yeah. Mm. Mm.
Belinda akija na wewe na G, unakuta kuna namna wewe unakuwa na rafiki yangu.
Mm.
Kwa hiyo
Mm.
Mm.
cycle imeongezeka kutoka 20 na 21.
Mm.
Mm.
Na mwingine yule wa tano naye anakuja na rafiki zake wawili,
Mm.
Mm.
tuna interact na nini, tunakuwa tayari 23.
Mm.
So nina marafiki wengi,
Kijiji.
Una kikundi.
nina kijiji cha na wote ninawaita rafiki zangu.
Mm.
Mm.
Na unajua kwamba sheria ya rafiki ni mtu ambaye you keep them close.
Yeah.
Yeah, you show up for them.
Unaona? You show up.
Kiswahili tunasema ushoga gharama.
How can you show up?
Eh.
Yes, ushoga gharama, undugu heka heka.
Gharama kifedha, gharama kiakili, gharama kiroho, gharama kihisia.
Sana. Kila kitu, kwa sababu itakuhitaji wewe kushow up,
Mm.
Mm.
itakuhitaji wewe kushow concern, itakuhitaji wewe kushow emotional support, itakuhitaji wewe kushow spiritual support.
Mm. Yeah.
Mhm.
Umeona? Itakuhitaji kila ambacho kitahitajika kwa watu 20 utahitajika.
Mm.
Mm.
Yeah.
Na je, hawa watu wote ni salama kwako?
Mm.
Je, ni salama kwako? Je, unajua kuna ile anasema Nimegundua kwamba rafiki yangu sio rafiki yangu.
Mm.
Huyu mimi naweza nikasema Belinda ni she's my best friend. Kumbe yeye best friend yake ni G.
Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
So unakuta rafiki yako ana rafiki yake.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikienda kumiminika kwa Belinda sasa kwa mambo yangu, Belinda ana shosti yake.
Mm.
Na inabidi aje kwa G huko amemiminika.
Ataenda atamwambia unamjua yule rafiki yetu.
Miminika.
Yeah. Kwa sababu obvious, kwa sababu kama binadamu tuna capacity ya kuhold mambo.
Mm. Yeah.
Kuna uwezo fulani, kila mtu ana uwezo wake wa kushikilia mambo. Ndio maana wengine utasikia huyu hapa agandishi.
Mm.
Juu yake
Unajua?
Mimi aligandishi.
haigandishi.
Kwa sababu
Jamani, mimi ametoka akili yangu
Kumbe gesi imepungua.
yeah, kumbe uwezo wake, emotional intelligence yake ni iko chini sana, hana uwezo wa kushikilia mambo ya watu.
inagandisha. Mm. Mm.
Yaani yeye ukimletea analipitisha ili mradi yeye awe safe, kwa sababu
Mm.
Apumue, kifua kinajaa.
unajua friendship ni very expensive.
Umeongea kwa uchungu sana eti kifua kinati.
Urafiki ni gharama sana, kwa sababu mimi nitakapokuja kwako G, nikakwambia labda changamoto zangu labda za mahusiano, for instance, na mahusiano yangu yako moja mbili tatu, very tragic, yani yanasikitisha, yanahuzunisha kiasi kwamba you carry it, unalichukua lile jambo moyoni mwako, ukitoka hapo linakusumbua kwamba hivi, kwa nini yule kaka, mbona kwa sura ni kijana mzuri tu, kwa nini anafanya hivi?
Kwa kweli ya. Mm. Mm. Kijana apendeke. Mm. Mm.
Unaona, lile jambo linapoingia kwako lita drain, kwa sababu wewe akili yako inafanya, akili kama mashine ina work, iko kwenye muda wote inafanya kazi, mashine ya kuchakata, inachakata taarifa, inachakata kila
Mm.
Mm.
kitu. Kwa hiyo imepokea taarifa ngumu, inaanza kuichakata hii taarifa.
Inachakata.
It wasn't necessary to come to you, unaona, lakini imekufikia kwa sababu mimi ni rafiki yako.
Mm.
Muda huo G, una taarifa za kwako, una taarifa za ndoa yako, una taarifa za mamako, una taarifa za binamu yako,
Mm. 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 Za mtoto.
Mm.
una taarifa za watoto wako, una taarifa za kazi yako.
Mm.
Hapo zote ubongo wako unazichakata, unaona.
Una taarifa za shoga yako mimi. Mm.
Katika kule kuchakata unakutana na taarifa yangu ambayo kwa siku hiyo ina make headlines kwenye ubongo wako.
Mm.
Mm.
So inakuexhaust. Kwa sisi wanawake ambapo tumeumbwa kuhold mambo sio vitu vyetu, utasema no, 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 this I have to share. Ukiangalia mume wako labda yuko kwenye position nzuri ya kumwambia hello baby, see nimekutana na kitu, unaanza kumwambia issue zangu, si ndio?
Mm.
Ili wewe uwe free, ili urelieve, kwa sababu ile mashine huku mchakato unaendelea na
Mm.
hauishi. Unasema no, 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 I have to relieve this.
Yaani,
Unatafuta, unampa. Ukimpa huyu na yeye linakuwa zito kwa no, no, ana shoga yake ambaye wewe sio shoga yako.
Mm.
Kwa hiyo information zangu kwa muda wa siku 3 zipo kwa watu 15.
We.
Hapo ziko sema nikumbuka hivi, unajua wanasema zile couples ambazo like the top things na nini nini. Hasa kwa sababu shoga anajua kwamba hapa nikisema nitaje jina direct kwamba hii story ni ya Belinda, labda yani nani, ili kumstai anaamua tu kwamba atamwambia mume wake labda isiku
Kuna dada necessary wewe kukichakata, but it's automatic mashine yako.
Mm. Yeah, na kitu kimeshaingia akili haiwezi kuchuja,
you cannot
Yeah.
imeshakuwa.
unlearn muda huo, yani you cannot unhear, umeshasikia tayari.
Yeah. Kwa hiyo unatakiwa ukitoe ili hivyo. Kwa hiyo unakuta una marafiki wengi ambao kwa mfano sasa kwa situation scenario kama hiyo, una marafiki wengi ambao mpo kwenye kama web moja, si ndio?
Mm. Mm.
Umempa huyu taarifa zako, ghafla zimeenda kwa yule, kwa yule, kwa yule, ghafla unaanza kutafuta nani anatoa taarifa zangu, kwa nini taarifa zangu zimefika kwa mtu wa tano, mimi nilikwambia
Mm.
Mm.
wewe. That's normal. Huyu mtu hawezi kuhandle shida zako.
Mm.
Yeah, hawezi, atatafuta tu kwa sababu yeye ana shida zake, za kwake zitapata nafasi wapi? Umeona?
Mm.
Na hii ndio changamoto inafika hatua watu wanaanza kusema yule ni fake friend, ni fake friend.
Mm.
Mm.
No fake friend, umemuoverload. Umemuoverload mtoto wa watu.
Au umempa majukumu ambayo sio yake.
Umempa majukumu mengi. Mimi Jean rafiki yangu, ninakuja kwako na nimegundua wewe ndo rafiki yangu katika marafiki zangu 20, wewe ndo at least uko welcoming na akili yako ina utulivu, I can trust you kwa siri zangu na nini. Ninakuja nakwambia okay, je, nina changamoto hii ya mahusiano yangu au ya ndoa yangu. Ndoa yangu iko kwenye situation hii. Kwa niambia okay. After few hours nakupigia tena. Je, unajua, unamjua yule shangazi yangu? Ana changamoto fulani. Amepata msiba wa mtoto wa mtoto wake, amefariki. So you can Kwa sababu G ni loyal friend kwangu, akasema okay, twende. And after 3 days nakupigia tena G. G, unamjua yule mjombangu wa Songea? Yani amepata changamoto hivi na hivi, analetwa Muhimbili, so nitakuwa na hizi route, if you have time unaweza. G, kwa sababu unanipenda, you be there. Baada ya siku 3, G, unajua I'm very financially down. Yani nime broke, unajua hizo kila ninapokupa taarifa, jua kwamba ubongo wako unachukua taarifa, unazichakata. So unakuwa overloaded. Wakati huo una taarifa zako, una mambo yako, una familia yako, una watu wengi, na huna mimi sio rafiki yako peke yako. You can have, for instance, you are wise enough, you have 3 or 5, not like me na 20. Our 3 now wanakuja kwako kukwambia mambo yao. So hiyo yote inaku overload wewe. Itafika muda uwezo wako wewe wa kushikilia mambo yangu utaisha.
Yaani gesi lazima ipungue kwenye friji.
Yeah. Utaanza kusema ili sasa na wewe kwa sababu emotional intelligence yako iko juu, unatengeneza mazingira mazuri ili uwe na uhusiano mzuri na wewe mwenyewe na watu wengine. Unaanza kucut vile vitu ambavyo vinaonekana kwamba ni nini, ni vinavyopelekea wewe kudrop kwenye hali yako, afya yako ya ndani. Unaanza kusema huyu simu zake nyingine nitakuwa sipokei. Unaona? Huyu akisema twende sehemu fulani, naanza kucut.
Naanza kutengeneza boundaries,
Naanza yes, unaanza kuweka boundaries kwake. Kwamba no, wiki ijayo nitakuwa na hiki kitu tayari na timetable. No, I'll call you later. Anaanza kusema no, ameshakuwa fake friend. Sio fake friend, umemoverload. Umemoverload mtoto wa watu. Unaona? Kwa hiyo okay, hatusemi kwamba hamna watu kama wapo. Na kila mtu Mungu huwa anampa mtu wa hivyo. Yeah, kila mtu ana Jonathan wake. Yeah. Daudi alikuwa na Jonathan ambaye Jonathan was there, yani a ride and die friend. Unajua kwamba tutapanda milima, tutashuka mabonde,
Nigombane na baba na nani?
Mimi hata familia yangu initenge, lakini you are my friend. If umeshatambua, yani Mungu ameshakuonyesha kwamba this is your ride and die friend, just it's okay. Ila ujue kwamba not everyone is for your matters. Unajua eh? Kwa hiyo mtu mwingine atasikia habari zako, then oh no, I have to share this. No, no, I can't handle this. Unaenda kumwambia siri yako ambayo ni very critical. Kiasi kwamba kila kikukumbuka nafanya. Just imagine ataishi kwenye hali hiyo mara muda gani?
Atakuwa tu like
No, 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 no. I cannot harm myself. Atatafuta mtu ataenda kushare naye. Unaona? Then utaanza kusema yule ni fake friend, nimemwambia mambo yangu. Kumbe wewe haukupima kwamba ni nani umwambie nini. Kwa sababu emotional intelligence is to understand how to relate and who to relate with.
Okay.
Unajua even if tuna relate na watu wengi, kuna mtu G anatakiwa ajue tu kwamba G anakaa Kigamboni. Basi.
Aishie hapo.
Umeona? Na kuna mtu anatakiwa ajue G anakaa Kigamboni Mwembe nini? Umeona? Kuna mtu anatakiwa ajue G anakaa Mwembe Mtengu Kigamboni pale. Na kuna mtu anatakiwa afike tu mpaka getini. Kuna mtu anatakiwa aingie uani. Kuna mtu anaishia sebuleni. Na kuna mtu mmoja ambaye unaingia naye chumbani. Sio?
Yes.
So that's life. Kwa hiyo emotional intelligence ni kujua kwamba nani aishie wapi kwenye maisha yangu.
Aishie wapi?
Even Jesus did that.
Yes.
Yeah. Tunaambiwa Yesu alikuwa na wanafunzi wengi. Ukisoma pale wanakuambia zaidi ya 300, yani wengi. But kukaa kuna wale 50. Ukisoma pale kwenye ile parable inasema akawatuma 50 waende wakafanye kazi, si ndio? Kwenda kuhubiri. Ina maana katika wale wengi alichoose 50 ambao aliona hawa wa kuingia mpaka wa kujua. Wale wengine tu wanajua Yesu ni yule pale, wanajua unaishi Kigamboni. Umeona? Kwa hiyo kuna 50 ambao wanatakiwa wajue zaidi kufiki mwisho hapa. Akawatu. Baada ya muda akachagua 12. Umeona? Na katika 12 akachagua 3. Kwa hiyo akatengeneza cycle kwamba kuna cycle ya, kuna inner cycle, watu wangu wa karibu, a ride and die friends. Yesu hakutamani Tomaso amuone akilia machozi na makamasi kwa sababu anamjua Tomaso vizuri. Unajua Yesu alimweka Petro, Yohana na Yakobo wawe ni watu wake wa karibu Kwa sababu alikuwa ameshapima uwezo wao wa kuhimili mambo, uwezo wao wa kuchanganua mambo, uwezo wao wa kuchukulia mambo.
Mm.
Mm.
Unaona? Na ndio maana hata anapowaweka wale, anaenda nao sehemu zile crucial. Yaani anaingia nao, anapanda nao kwenye mlima wa mabadiliko pale, ana change, mambo yanatokea pale, anaona na anawaambia msiseme na hawajasema.
Mm. Mm.
Mm.
Si ndio? Angepanda na wote 12. Kama Yuda tu kuna mahali alichenga, si angesema?
Sasa kuna vitu vingi, kuna vitu hapo katikati ungeshavuja, mtu amesha kama ndo enzi hizi asha snap kidogo, ashafanya nini.
Okay. Yeah. Kwa hiyo kuna mahali unaona kabisa hata wale tu waliokuwa nao, Yesu alikuwa anajua kila mmoja akae position gani.
Mm.
Mm.
Yeah. Anajua kabisa kwamba okay, Judas, Judas, I know you, you are a money person. Wewe tu ndio una CPA. Kuwa pale
Hata kama utakuwa na tamaa za hela.
accountant wetu. Hata anajua hicho ndo kitu kipo ndani yake.
Mm.
Lakini ukisoma Biblia vizuri unagundua kwamba different, yani wale wanafunzi walikuwa na activity tofauti kwa Yesu.
Mm.
Yesu kuna vitu alikuwa akitaka kuuliza, kuna mtu special anamuuliza.
Atamuuliza.
Akitaka kuuliza hiki kitu anamuuliza. Unaona kabisa Petro was there. Yesu kweli alikuwa anamuuliza vitu vingi, lakini hata Petro mwenyewe alikuwa na shock operation.
Mm.
Unajua ile ndio wale unaona kabisa rafiki na yeye anaonesha, yani tuna exchange energy, tuna exchange energy.
Mm. Ni click.
Umeona kwamba mimi nikishuka yeye anapanda, nikipanda anashuka.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo aliona kabisa Petro tuna exchange energy, na ndio maana alikuwa maswali mengi anamuuliza na Petro anauliza hivyo. Lakini Yesu alijua kabisa kwamba Petro mwisho wake ni hapa. Okay, anatakiwa ajue hiki na hiki. Lakini ukiona kwenye mahali pale alipoenda Yesu anaenda kulisha watu, hakumuuliza Petro chakula.
Mm.
Anajua Petro is, hata mkiambia tufunge inawezekana Petro alikuwa ni mtu ambaye hatuli bwana, ili jambo liende.
Mm. Fresh.
Akamuuliza Andrea, tuna na nini huko? Andrea akasema tuna hiki na hiki na hiki. Ah, kumbe Andrea was the person ambaye alikuwa anaangalia sana mambo ya mlo. Umeona eh? Kwa hiyo ukinapoangalia vile unagundua kwamba namna alivyokuwa na relate na wale watu ni tofauti kabisa.
Mm.
Ni tofauti kabisa. Kwamba kila mmoja ana position yake. Na hicho kujua, mimi kujua position ya Belinda kwenye maisha yangu na kujua position yako kwenye maisha yangu ni kwamba akili yangu imefika hatua ambayo ina uwezo wa kuidentify kwamba
Mm.
Mm.
Belinda akae wapi, nani G akae wapi.
Mm.
Umeona? Na ndio maana hata wakina Yohana na Yakobo walipokuja wakamwambia mama wao, akaja akawaombea akamwambia mimi kwenye ufalme wako nataka watoto wangu mmoja akae left side, mwingine akae right side. So akamwambia mama, unajua unachoomba?
Wa mama jamani.
Mbona unaomba mambo magumu?
Mm.
These people they are not capable of this.
Mm.
Umeona eh?
Mm. Mm.
Yaani ninachokiendea mimi no, kwanza sio jukumu langu. Umeona? Kwamba yeye jukumu lake ni kuwaweka karibu, kuhakikisha. Kwa hiyo hata sisi anatufundisha kwamba kuna majukumu kwenye maisha ya watu wengine sio yetu. Wewe
Mm.
Mm.
sio jukumu lako kuanza kuyabeba ukoo wa watu. Umeona? Unaanza kubeba changamoto zao na shida zao na nini. Wakati na wewe una sehemu yenu, una changamoto zako, hilo ni jukumu la Mungu, ni yeah, pray for them.
Mm.
But do not usijibebeshe changamoto za watu wengine.
Mm. Jibebeshe.
Kwa sababu Yesu angeweza kusema okay, it's fine.
Mm.
It's not of me. Ni
Mm.
Mm.
Baba ndio anayejua nani akae wapi.
I love that.
Umeona? So Baba ndio anajua nani akae wapi, huyu akae wapi. So unapokuwa na akili zako zinapokuwa na hisia zako zinapokuwa na akili timamu, ndo pale ambapo una uwezo wa kufanya hayo mambo kwamba
Mm.
Mm.
nani kwenye maisha yangu mimi natakiwa, nani ni rafiki yangu kwanza, ninamhitaji kwa nini?
Mm.
Unaona? Unajua kuna hii time watu wanasema labda siku hizi haongei na mimi, I'm useless. Labda ameniona mimi useless. Labda ameona, unamwona mtu useless, siku hizi nimemdump. Unaona? Labda kwa vile ni useless. No. Maisha ni kutumika na kutumiwa na kutumiana.
Mm.
Okay.
That's how life is. Maisha ni utumishi, it's a service.
Mm. Mm.
Yaani ukiona umeshakuwa mwanadamu, umeshakuwa duniani, you are in service. Unaona?
Mm.
Uko kwenye duty ambayo unatakiwa utumike kwa ajili ya wengine,
Mm.
Mm.
utumiwe kwa ajili ya wengine, na wengine wakutumikie, watumike kwa ajili yako.
Mm.
Na
Okay.
Mm.
ndio maana tuna exchange. Unaona?
Mm.
Wewe kitendo cha wewe tu kunijulia hali, hey, How are you doing? Umetumika kwa ajili yangu. You could
Mm.
Mm.
save that time kwa ajili ya mambo yako.
Yes.
Yeah.
Unaona? So yani you are in service kwa ajili yangu mimi. So mtu anapoanza kusema amekuwa useless, yani siku hizi hafai kwa lolote, yani mtu akikwambia hivyo, clap for yourself, like, "Thank you Jesus, I have stopped being used by a person who is ungrateful."
Mm.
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 Umeona? Kwa sababu unajua mtu kama ni rafiki yako, first of all, urafiki ni upendo. Ndio.
Yeah.
Mm.
Kama rafiki yako ina maana unampenda, na upendo haufiki mahali ukasema I use this thing just ili nikitupe.
Mm.
Mm. Yes.
Unakitumia ili kikusaidie, kikufurahishe, kikunufaishe, si ndio?
Mm.
Mm.
So inapofika hatua ile kwamba mtu anakuwa useless kwenye maisha yako, ina maana there is no love.
Mm.
Hamna tena upendo hapo, itakuwa tena anakutumia ili kukuumiza. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo ukiona mtu anakwambia you are useless, be like, "Thank you, nimeacha kuwa used kwa mtu ambaye hana shukrani," kwa
Mm.
Mm.
sababu we are in service, we are serving each other. Kwa hiyo unapoona okay, mimi kwa huyu mtu ninaonekana kuwa sio mtu ambaye nina faida kwake,
Mm.
Mm.
go out and serve another person, kwa
Mm.
Mm.
sababu mwisho wa siku hata na wewe pia unahitaji watu wa kuserve, wakutumikie.
Yeah. Very true.
Yeah, unahitaji
Very true. So what I'm getting here ni kwamba nimependa hivyo usema kwamba ni ukishakuwa tu umekuja duniani, you are in service, upo kutumikia, lakini pia kuna point ambayo na wewe kuna watu watakutumikia.
Kabisa, unatumikiwa.
Upo kutumikia, kutumika na kutumikiwa pia, ni kwamba ni full cycle.
Yeah.
Kwa hiyo hata wale ambao ukijiona wewe ni mtu ambaye unapenda kama kupewa attention wewe peke yako, tayari hapo tuanze ku question your emotional intelligence. Maana kuna watu ambao they want to be understood all the time.
Yeah.
Yeah, yani they're not ready to understand others.
They don't understand others.
Yani kwamba "Ah, mimi nieleweni tu jamani. Wewe utanielewa lini?"
Mm.
Yani kwamba yeye anahisi kwamba yeye ndo ana matatizo peke yake, yes.
A special group.
Yani ndo ana huzuni peke yake.
Mm.
Yeye kama ni misiba amefiwaga peke yake, wengine wote hamja experience life, death and all that.
Peke yake.
Kwa hiyo haya yote yana wewe kuchangamana sana, ujiulize.
Ujiulize swali.
Kutochangamana sana pia.
Yeah, you should learn.
Ujiulize.
Kwa ina maana emotional intelligence pia nadhani for me now it speaks of some sort of balance. I don't know.
Balancing.
Hi, everyone.
Yani namna ya kubalance emotions out, kubalance uhusiano wako wewe na watu wengine.
Hello, hello. Welcome to Sikio Podcast. This is a platform that allows you to be heard and
Mm.
Kubalance what to say, who to say with, nani to relate naye, nani usirelate naye.
for you to be an ear to others in every aspect of life. Welcome on board and let's do this.
Unaona? Yeah. Jinsi gani wewe una kwa mfano kuna kitu ambacho kipo kwenye ulimwengu wa ustaarabu, kwenye civilization, na pia kipo kwenye Biblia, kwenye Luka, nadhani Luka 6 ile
Mm. Mm.
Mm.
ambapo Yesu anasema wafanyieni watu yale ambayo mnataka kufanyiwa
Mm.
Mm.
ninyi. Unaona?
Mm.
Hiyo ni moja ya element ya emotional intelligence.
Okay.
Mm.
Element moja, yani mtu mwenye emotional intelligence, kitu cha kwanza unatakiwa ujue kwamba kuwafanyia watu wengine, unapoingia kurelate na watu wengine, rule number one, hii inaitwa golden rule. Ukiingia kwenye ulimwengu wa unaita civilization, wanaita golden rule.
Mm. Mm.
A golden rule.
Mm.
Do to others what you want them to do for you. Umeona? Lakini kwenye Biblia pia ipo, ni Yesu mwenyewe alisema wafanyieni watu yale ambayo mnataka mfanyiwe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo element ya kwanza, ukiona unapenda kufanyiwa wewe vitu ambavyo wewe hutoi, ni question.
Mm.
Wewe unapenda kuwa peaceful lakini you are making trouble to others. Umeona?
Mm.
You are a tornado in somebody's life.
Wewe unasema ukikaa hivi una imagine a wonderful beautiful life, a wonderful marriage, lakini muda huu una torn apart marriage ya mtu mwingine.
Mm.
We?
Mm.
Umeona? That's a challenge. Yaani una changamoto kubwa kwa sababu the golden rule inasema kwamba wafanyeni watu yale ambayo mnataka mfanyiwe nyinyi.
Mm. Mm.
Mm.
Yaani hiyo ni kabisa kwenye ulimwengu wa kawaida wa physical. Yaani hapo hatujaingia kwenye ulimwengu wa kiroho ambako kuna what goes around comes around.
Mm. Mm.
Mm.
We?
Umeona? Huko hatujaingia.
Bado hatujamtafuta karma.
Hapa kwenye ulimwengu, huu ulimwengu wa kawaida kabisa kwamba mimi if I sit down and I imagine what I want for my marriage or for my business or for my career, napenda career yangu iwe hivi na hivi, lakini muda huo unaharibu career ya mtu mwingine, muda huo huo unaharibu biashara ya mtu mwingine.
Business and everything. Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kumbe una changamoto kwenye masuala ya intelligence yako, ni Kuna shida, kuna shida.
Mm.
Na let's say shida kubwa kwenye emotional intelligence ni mazingira, hizi background tunazotokea,
Mm.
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 ni character au tabia, mtu jinsi anavyojijenga mwenyewe.
Mm.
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 Kwa hiyo mtu labda amekulia kwenye mazingira ambayo was like anaona watu hawapendani, watu wanafanyiana hila, huyu akipita akiweka kitu huyu anapita nacho, yaani ameona vitu hivyo, drama fulani hivi.
Mm.
Kwa hiyo naye anakuwa akifikiri kwamba maisha yako hivi,
Yako hivi.
Mm.
umeona? Na ndio maana from the beginning tukasema kwamba emotional intelligence ni learnable. You have to learn for your
Mm.
Mm.
own peace, for your own, yani kwa ajili yako mwenyewe, yani kwa upendo, kwa kujipenda kwako mwenyewe.
Mm. Mm.
Mm.
Ni kitu ambacho unatakiwa ujifunze kwamba no, I don't have to be like someone, I don't want to be like mtu fulani, I don't want to be like. Na hizi background tunazotoka pia, unajua kuna nani, msemo mmoja unasema hivi, mtoto wa kike anapokuwa muda wote anamwangalia mama yake, alafu anakimbilia kwa baba yake, kwa baba.
Mm.
Namwangalia mama anavyofanya tabia zake, lakini hisia zake ili kupata kukumbatiwa anakimbilia kwa baba.
Mm.
Mtoto wa kiume anamwangalia babake anavyoishi, anavyofanya, lakini anakimbilia kwa mama, ndio comfort zone yake.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo mtoto wa kike kutokuwa kama mama yake ni jambo la kuchukua hatua za makusudi, kwa sababu ndio mtu ambaye amekuwa akimwangalia.
Anamwangalia.
Umeona?
Mm.
Umeona? Na mtoto wa kiume kutokuwa kama baba yake ni hatua za makusudi. Kama alimwona babake ana mambo ambayo sio mazuri, alafu akasema sitaki kuwa kama babangu, ni yeye kuchukua hatua kwamba now I have to retrieve myself, na nifanyeje, nianze kutoa hiki, nitoe hiki, nitoe hiki.
Mm.
Vile nilivyoviona vilikuwa ni uongo.
Mm.
I have to create the truth kwenye
Mm.
Mm.
maisha yangu.
Mm.
Umeona? Kama baba alikuwa mzuri, and then you'll find a wonderful man. Umeona?
Mm.
Kama mama alikuwa mzuri, you'll find a wonderful lady kutoka
Mm.
Mm.
kwa huyu mtoto kwa sababu hizo. Lakini hatuna mtu ambaye yuko mzuri 100%, si ndio?
Yes.
Yeah.
So kuna mabaya atabeba kwa sababu ndio role model wake wa kwanza.
Mm.
Mm.
Okay, mama huwa akikasirika anatukana. Okay. Kwa hiyo kutukana kwake anajua tu ni it's a matter of time. Na mimi nikikuwa mkubwa I have to.
Mm. Yeah, ni
Unaona?
Wow.
taratibu.
Lazima nitukane.
Mm.
Anamwangalia baba, anaona baba kila akirudi lazima atupige pige makofi, mama ampige pige, amtukane mbele yetu. So it's a matter of time. Na mimi nikiwa mkubwa sitaangalia huyu mwanamke nampenda au simpenda, lakini zingua na mzingua.
Mm.
Umeona?
Mm.
Mm.
Kwa sababu ndio mtu ambaye ame grow up anamwangalia. Kwa hiyo sasa emotional intelligence ni how to get out of that background.
Mm.
Ndio hapo sasa unapojikalisha chini na kusema okay, mimi fulani fulani, Mungu ameniumba mimi niweje?
Mm.
Maana hapa ninavyojiona nimechukua pale, nimechukua pale, nimechukua pale. Yaani mimi ni muunganiko wa tabia za watu 55.
Mm.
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 Alilelewa na baba na mama, changamoto ikatokea, akapelekwa kwa shangazi, akakaa kidogo, shangazi akapata shida, akapelekwa kwa mama mkubwa, akakaa kidogo. Anakuja anajiidentify, anakuwa mtu mzima, ana characteristics 15.
Hapo bado
Mm.
Character but yeah, okay.
hujaongelea zile zozoea kwenye movie au tamthilia.
Bado za anazozitafuta mwenyewe sasa ukubwani baada ya kujiidentify.
Mm.
Kwa hiyo unapofika hatua umeshajitambua, umejielewa, unaanza kusema okay, who I am and who do I want to be? Unaona?
Mm.
What do I want to become? Mimi nataka niweje? Aina gani ya maisha niwe nayo? Unaona? Biblia kama Biblia inavyosema, apendaye maisha na kutaka kuiona siku njema, basi afanye jitihada ya
Mm.
Mm.
kuzuia ulimi wake.
Mm.
Mm.
Unaona? Holy Spirit kweli huwa anafanya kazi ya kutusaidia, lakini jitihada ni zako.
Okay.
Na auzuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isinene hila.
Mm.
Mm.
Unaona? Kumbe ni jitihada, kuna hatua inabidi uchukue ya kufanya hapa kwamba mimi nataka kuyafurahia maisha, no matter maisha yatakuwa. Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amen.
Amen.
No matter life will be. Kwa sababu kuna kitu kingine kwenye maisha ni kwamba matatizo it's a part of life.
Mm. Yes.
Mm.
Ulimwengu, Yesu mwenyewe alisema, sikia nikwambie, sikia nikwambie, I've been here for 30 years, 33 years.
Mm.
Sikia nikwambie Bwana Yohana, ulimwenguni mnayo dhiki.
Mm. Mm.
Mm.
I've experienced it. Yani ali experience, yani huwa na imagine kwamba alisema
Kazi mnayo.
kazi mnayo, kazi mnayo. Yani just that, yani that phrase ile uliyosema, kazi mnayo.
Mm.
Alafu duniani kazi mnayo. So unapokuta changamoto sasa zinakukumba na shida na nini, ukashindwa ukahisi kwamba labda yani dunia haikupendi, yani you are the only person ambaye shida zimekupata, yani wewe ndo peke yako.
Mhm. Mm.
Hapo ujue kuna mahali unatakiwa uimprove kwenye emotional intelligence yako. Na improvement uipate wapi?
Mm.
Ni pale kwenye eneo la kusema kwamba changamoto ni sehemu za maisha ya maisha.
Mm.
Mhubiri 3 anasemaje? Katika kila jambo kuna majira na nyakati na kusudi chini ya jua.
Kila jambo, majira na nyakati na kusudi.
Mm.
Kuna wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa kukusanya, wakati wa kutawanya, wakati wa kufurahi, wakati wa kuhuzunika. Umeona? So kama the Bible already said that, yani lazima akili yako ijue kwamba hiki kitu kipo, it's a matter of time.
Of time.
Waswahili wanasema kuimba kupokezana. Kuimba kupokezana.
Kupokezana.
Sasa unapokutana na changamoto alafu unaposhindwa kuhandle ile changamoto, okay, changamoto zinatofautiana na ukubwa. Kuna za ndogo, kuna za kati, kuna kubwa. Lakini haimaanishi ile changamoto iwe ndogo au kubwa, haimaanishi changamoto sio changamoto.
Mm.
Kwa sababu hata changamoto ndogo ikimpata mtu ambaye ana uwezo mdogo wa kustahimili changamoto, sio ndogo, ni
Mm.
Mm.
kubwa.
Mm.
Unajua eh? Changamoto ya kati ikimpata mtu mwenye uwezo mdogo wa kuchanganua changamoto ni kubwa.
Yes.
Mm.
Umeona? Na kuna changamoto kubwa. Umeona?
Mm.
Na Biblia yenyewe inasema kwamba jaribu alikuwapata ile iliyo kawaida mwanadamu.
Mm.
Ni kawaida. So unaposhindwa kuzikabili changamoto, ni sehemu mojawapo ya kukaa chini na kujikalisha chini na kujiuliza, akili yangu, hisia zangu zina akili kiasi gani?
Mm.
Kwa sababu kwanza hisia zangu lazima zijue kwamba changamoto zipo.
Yes.
Umeona? Hisia zangu lazima zijue kwamba kama zitatokea mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, I don't know. Sorry. Kokote zitakakotokea, ila changamoto zipo.
Zipo.
Na sasa kama zipo nazifanyia nini?
Mm.
Zikinifikia nisiblame, nitafute wa kumlaumu kwamba ni fulani fulani, yule ndo amesababisha.
Mm.
Nijue namna gani ya kuzikabili, namna gani ya kuzitatua. Kama hazitatuliki, nijue namna gani ya kuiambia nafsi yangu tulia, this is what you have got.
Mm.
Umeona eh? Unajua kuna zile changamoto zinakujia and you have no idea of how to solve them as a human being.
Mm.
Umeona? Ni kufika mbele za Mungu na kumwambia Baba, mapenzi yako yatimizwe basi, na kurudi kukaa. Unajua eh?
Eh.
Yani hata kitendo tu cha kumwambia Baba mapenzi yako yatimizwe ni kwamba akili yako imeshakubali kwamba this is out of my league.
Mm.
Mm.
Hii sio uwezo wangu. Hii ni Mungu mwenyewe ndo ambaye ana uwezo wa kunitatulia hili tatizo.
Yes. Mm.
Kwa hiyo ni mambo mengi. Emotional intelligence ni mambo mengi, ni maisha ya kila siku.
Ni kitu kipana ya kila siku.
Mm.
How to handle yourself and how to handle other people.
Mm.
Mm.
Namna gani unachukuliana na watu.
Mm.
Tumeongelea marafiki, lakini ndugu,
Mhm.
unahandle vipi ndugu? Kwa sababu ndugu hauvunjwi.
Yes.
Hata ukisema mimi nimevunja ndugu na wewe, you are still damu zenu bado zipo moja
Ni maneno ya
Ah, mi
na
kujifurahisha.
naona undugu unavunjika jamani.
mnajifurahisha. Okay, unavunjika kwa maneno, unavunjika kwa maneno, lakini kwa asili hauvunjiki.
Hey. Ah, simtambui mtu huyu, nimeshanunuliwa kutoka kwenye kila kabila, kila lugha.
Yule mtu ataendelea kuwa ndugu hata kama hamna communication na nini na nini, lakini your blood speak the same language.
Mm.
Unaona?
Mm.
Zote ni damu moja, inaongea lugha moja.
Na probably kuna maeneo ambayo hamtochagua mtakutana.
Yeah. Okay. Yes, hamtachagua. Na okay, kuna wengine wale ambao they don't have, hawana ndugu.
Mm. Mm.
Unaona? Hawana ndugu au hawajui ndugu zao, labda alikuwa alitupwa, alikuwa displaced na nini hivyo. Hana ndugu. Lakini hiyo haimaanishi kwamba hana ndugu.
Yes. Mm.
Haimaanishi kwamba hana ndugu.
Kwa sababu Mungu akiangalia hivi chini anajua kabisa huyu na huyu na huyu. Alipokuwa anamwambia Ibrahim, Mungu alipokuwa anamwambia Ibrahim, uzao wako utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari, alimaanisha bloodline yake, si ndio?
Mm. Mm.
Ambayo bloodline yake kuna ya bloodline ya physical na ya spiritual.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kuna sisi ambao bloodline ya spiritual tunajua namna ya kujisifia kuliko hata wale wenye physical wenyewe na kuna bloodline ile ya physical.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo Mungu alipokuwa anaongelea vile vitu anamwambia uzao wako utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari.
Mm.
Anapokaa hivi Mungu anaona kabisa kuna mtu yupo Sri Lanka lakini ana damu ya Ibrahim.
Mm. Mm.
Kuna mtu yuko South Africa ana damu ya Ibrahim. Anaona. Yes. Tuachane na hiyo, lakini tunaposema kudeal na ndugu, kudeal na ndugu inaweza ikawa ni changamoto kubwa zaidi kuliko hata kudeal na marafiki.
Mm. Yeah.
Yeah. Kwa sababu ndugu yupo kwa ajili ya siku ya taabu. Maana ndugu tuache wa mbali au wa karibu ambao mnakwazana, mnapishana, and that's a game of being related.
Mm. Mm.
Mimi na huwa naamini kwamba that's one part of making life fun.
Mm.
Hata kama mtakwazana, mtafanya, lakini that's how life is. Sasa uwezo wa kumanage kwamba mdogo wangu au kaka yangu amenikosea, then we have to make it peacefully, inahitaji uwe na hisia zako ziwe na akili kwamba huyu ni ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu, sawa, damu yangu.
Mhm. Lazima uwe sober.
Umeona, tumekosana, yeah, maybe ameniumiza au nimemuumiza, but at the end of the day rafiki hupenda siku zote, lakini ndugu yupo kwa ajili ya siku ya taabu.
Mm. Mm. Mm.
Rafiki anakupenda kila siku, lakini ndugu, kwa hiyo siku yangu ya taabu, huyu rafiki anaweza naye akawa na tabu yake, lakini mtu ambaye ataacha tabu yake kwa ajili yangu ni ndugu yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Au probably tabu itatukuta wote ni
at the end tabu ile, kwanza tabu yangu ni tabu yake, unajua eh?
mm.
Tabu yako ni tabu ya mdogo wako, kwa sababu hawezi kufurahia tabu yako kwa namna moja au nyingine.
Mm. Mm.
Wewe leo umepata changamoto, labda umelazwa hospitali, you will never be at peace, umeona?
Mm.
And you'll be like, oh, ndugu yangu yuko hospitali and this and this.
Yeah.
Hata kama hakupendi, namna fulani tu ubongo wake utakuwa kwenye mchakato mkubwa sana. Umeona?
Very
So ni mtu ambaye unatakiwa kurelate naye uwe na utulivu na usichukue zile nini tunasema hatua za haraka za kufanya maamuzi juu ya ndugu, kwa sababu ni mtu ambaye ana uwezo wa kukukosti zaidi ya rafiki.
mm. Mm. We?
Umeona? Kwa sababu unapochukua hatua za haraka juu ya ndugu, labda ukamkati ukasema sikupendi au si nini, inamaanisha when you need them they are not supposed to show up for you.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo na utafika mahali utamhitaji. Umeona? Utamhitaji. Lucky for you, uwe umetengeneza, uwe na rafiki anayekuwa karibu na wewe kuliko ndugu. Uwe kama na Daudi aka alipokuwa na Jonathan, umeona?
Mm. Yeah.
Yeah, ambaye atakumbuka hadi uzao wako na watoto wako huko mbeleni.
Mm.
Yeah. Sababu Daudi alikumbuka hadi vizazi vya Jonathan huko mbele sana.
Mm.
Yeah, uwe na bahati hiyo. Lakini kila kitu, kila mtu kwenye workplace, mama kwenye workplace, emotionalintelligence kwenye workplace.
Yani what I'm getting here, sorry nimekucut short kwa sababu pia na timing yetu ya ni pale tuanza kupewa sign. Nachoendelea kukipata ni kwamba kama you're not emotionally intelligent, you're more likely kuwa miserable na kusababisha misery kwa watu wa karibu yako na mazingira yako in general.
Exactly. Exactly.
Sasa in very few na niliu kwa mtu ambaye sasa ndo ameweza kupata awakening kwamba like nilijua mimi I'm very social, kwamba nina watu wengi, au nilijua mimi like I'm fine being antisocial, sina watu mimi I can just handle myself, mimi I can what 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 afanye ni ashaja kabisa ni hapa tayari kuna gap, tena sio gap dogo, ni gap kubwa, kwa sababu kama tulivyosema kwamba mwisho wa siku emotional intelligence inatusaidia kuweza kurelate na sisi na watu waliotuzunguka, lakini kutengeneza mazingira ambayo ni ya amani na utulivu kwa ajili ya kwetu wote.
Mama.
Hatua chache tu anaweza akafanya nini?
Kwanza kabisa identify yourself. Jitambue kwamba it's okay, it's okay, kwa sababu kwa it's okay na mwenyewe ni tatizo.
Ni shida, yes.
Yeah. Ukishajitambua kwamba mimi ni mtu aina gani, kuwa tunasema kuwa na Intention, kuwa intentional katika kila jambo.
Mm.
Mm.
Yaani katika mambo yako kuwa intentional. Yaani fanya jambo kwa kukusudia, kusudia.
Kusudia. Mm.
Kama unataka G awe rafiki yako, kusudia.
Mm.
Fanya kwa akili yako timamu, ukiwa na akili zako timamu
Okay. Mm.
Mm.
kwamba mimi namtengeneza G kuwa rafiki yangu. So kama watu wanavyoingia kwenye ndoa, unajua eh?
Mm.
Ndio maana wanasema unaingia kwenye ndoa unatakiwa uwe intentional kwamba katika shida na raha. Be very intentional.
Mm.
Ndoa sio pekee. Everything. Unapoenda kuajiriwa kazini, kuwa intentional kwamba I'm going to work.
Mm.
Naenda kufanya kazi.
Kazi.
Siendi kule kubuy time.
Mm.
Kudimba dimba.
Umeona? Naenda kufanya kazi.
Kazi.
Be intentional in everything.
Mm.
Mm.
Kwamba ninapotengeneza marafiki niwe intentional, ninapowafanyia watu wengine mabaya, intention yako iwe very active
Mm.
Mm.
kwamba ninapofanya actions zangu, je, zinaenda kuzalisha vitu vizuri au vitu vibaya?
Au vibaya.
Maana ninapofanya maamuzi kuhusu mimi binafsi, je, ni mimi ni wale watu ambao siwezi kusema hapana?
Mm. Mm.
Kuwa intentional kwamba mtu anapokuja probably kukwambia we have this so we can go, kuwa intentional kwamba ninaenda kwa sababu moja mbili tatu na siendi kwa sababu moja mbili tatu.
Mm.
Usiwe mtu ambaye unafanya vitu kwa kufuata hisia za watu wengine au unapelekwa na upepo.
Mm.
Lakini kitu kikubwa, jijali, jijali, jijali. Yani jijali wewe, jali amani yako. Yani wekeza muda, wekeza effort, wekeza nguvu zako kuhakikisha kwamba una maisha yenye amani. Ukishakuwa na amani wewe, hutataka mazingira ya pembeni yakuletee fujo. Kwa hiyo utakuwa unazalisha amani.
Mm.
So sehemu ambayo ina trouble, wewe unaenda kuwa kama equalizer pale, una stabilize mambo.
Mm.
Mm.
Yes, kwa sababu wewe mwenyewe umeshajitengenezea mazingira ya kuwa at peace, ya uko una amani yako.
Naam.
Unakuwa mtu ambaye Biblia inasema heri wapatanishi maana wataitwa wana wa Mungu, eh? Ya unakuwa okay.
Mm.
Kwa vile mimi sipendi troubles, nikifika sehemu ambayo ina trouble, I have two things, either to leave au to show ku make peace pale.
Mm. Make peace. Mm.
Unaona? Kwa hiyo nitajaribu ku make peace ili na wenyewe kama hayo mazingira yanaendelea kuwa toxic kwangu, the other option ni kuleave ili kutunza amani yangu.
Mm.
Mm.
Kila mtu ajue kwamba unapotunza amani yako unakuwa na utulivu wa ndani. Hata ukisali, ukiomba, unakuwa intentional katika maombi yako, kwa sababu ndani unakuwa umetulia. Na vile vile unapokuwa na amani, tunda la amani linazaliwa.
Mm.
Umeona? Tunda la amani likizaliwa, everyone atatamani kuwa karibu na wewe kwa sababu ana feel at home, ana feel at peace kwamba nikiwa na mtu fulani, yani I can feel at peace.
Mm. Mm.
Then hata ule uwezo wa kushare ile gift ambayo Mungu amekupa ndani yako inakuwa rahisi, kwa sababu watu wanakuwa wanajua kwamba if I can near Belinda,
Mm.
Mm.
kuna kitu chema ambacho naweza nikapokea au nikapata, kwa sababu she is peaceful.
Mm.
Unaona, ha produce violence, ha produce
Mm.
I don't produce violence.
hate, ha produce anxiety. Kwa sababu kuna mtu unakutana naye ukitoka hapo wewe una anxiety tayari, una stress.
Mm. Mm. We were depressed.
Yaani umewahi kumchukia mtu kwa sababu ya mtu mwingine? Mtu unakutana naye anakusimulia ubaya wa mtu mpaka moyoni unatoka pale unasema
Huyu sio mtu.
huyu mtu mbaya, kumbe ni mtu mbaya kwake. Umeona?
Okay.
Mtu mbaya kwake, unatakiwa ukae chini uanze kumeasure, okay, what happened then? Nini kimetokea? Hata kama ni mtu mbaya, I don't have to buy. Mimi sitaki kununua ugomvi.
Mm.
Umeona? Sitaki kununua ugomvi wako. Probably yes, Roho Mtakatifu kaniambia nenda ukanunue ili umsaidie atoke. Lakini unless otherwise, ule mimi natakiwa nikusaidie wewe utoke kwenye huo uchungu, nisinunue huo uchungu.
Mm.
Umeona? Na cha mwisho cha kuzungumzia ni kuna problem moja ambayo hapo kwenye kubuy ugomvi na hate na nini. People think that akimchukia mtu ndo anakuwa satisfied. Kwa mfano labda ana ex girlfriend au ex boyfriend, anasema mimi simpendi, yani nikipewa ndazi na yule nachagua ndazi, yani nikipewa nini na yule bora nichague hiki.
Mm.
Umeona? Ana hate.
Hi Hello, hello.
I'm telling you, ukikaa chini ukaanza kujifunza emotional intelligence vizuri, ukaanza kujitafakari, utagundua kwamba watu unaowachukia ndio wanakaa sana moyoni mwako kuliko unaowapenda.
Welcome to Sikio Podcast. This is a platform that allows you to be heard and for you to be an ear to others in every aspect of life. Welcome on board and let's do this.
We, Kilala unawaona?
Watu unaowachukia ndio wanaokusumbua kichwani muda mwingi kuliko unaowapenda. Ndio maana Yesu aliishia kusema, wapendeni adui zenu, watendeni mema wanaowaudhi.
And it's not healthy.
Anajua that formula kwa sababu when you hate someone, ukisikia tu jina hata kama sio yeye, unamchukia Paskali. Ukisikia tu mtoto nyuma huko anaitwa Paskali, cha why then?
Moyo
Kwa sababu gani? Hate imepata nguvu ndani yako. Yaani lakini ukisikia mtu anaitwa Paskali and the Paskali is the person you love, you feel calm and peace when you can smile even.
Nasikia maua maua huku.
Unaona? Yeah. Unaona? Kwa hiyo hate inakaa sana na inaumiza sana. So hamna sababu ya kuhate mtu hata kama alikuwa ni sijui ex girlfriend, sijui ex boyfriend, sijui ex husband. Kuchukia, jipe nafasi ya kurelease hicho kitu na kusema no, I don't want a person to kupata kukaa rent free in my heart.
Kupata airtime ya bure.
Just imagine kwamba mtu anakaa rent free in your heart. Alafu huyo anaweka rent free, hamna kitu anachoongeza. The person you love anakuongezea warmth, anakuongezea compassion na nini, empathy. Lakini mtu anayekuchukia haongezi chochote na bado anakaa rent free in your heart, unajua? Kwa hiyo usimpe mtu nafasi ya kukaa rent free in your heart. Kwa sababu unamchukia, unamuweka moyoni, anakaa huko moyoni mwako kila ukienda, yani ukikumbuka tu mtu akitaja mahusiano, yeye ndo jina la kwanza linakuja. Mtu akitaja tu yule ameachwa, wewe ndo jina la kwanza linakuja. So it ends up like unaishi na vivuli vya watu ambao you don't need them. So katika hatua za kujifunza how to be emotional intelligent, namna unavyojitafakari, nani usimweke moyoni, watu wa kwanza ni watu unaowachukia. Yaani watu ambao wamekuuzi, watu ambao wamekukwaza ni watu wa kwanza wa kuwatoa. Then wanafuata hao wengine ambao hujui wanafanya nini.
Okay.
Yaani mtu aliyekuchukia, unayemchukia kwamba yule kaka aliniacha vibaya. Yaani ukiendelea kusema yule kaka aliniacha vibaya, ataendelea kuishi humu ndani. Yaani kivuli chake kitakufuata kila unakoenda na kila utakapokuwa ukisikia jina linalofanana na hilo, moyo unaumia. Lakini kumbe ungeamua
Samehe.
kusema kwamba for my own peace, for my own sake, this person have to let go. Kiasi kwamba hata siku ukibump naye njiani, you are very free and pure and clean, huyo mtu hata kusumbua wala ile alama, ile kovu aliloliacha kwako halitakuwa kovu tena. Yani it will be like it's life, we have faults, we have hivi na hivi.
Wow.
Itakuwa ni kama tu yeah, this is how life was, but this is how life is going.
Yeah.
Huyu mtu hayupo tena, lakini ukimhold, kivuli kitaishi kwako.
Wow. Wow. I hope guys kuna kitu mmepata. Mimi binafsi I'm like, where?
Yep.
Hey, baby, do you have anything?
No, I'm just so grateful kwamba tunaendelea kujifunza yoyote, and I believe we'll be taking actions ili tuweze kukua emotionally, with emotional intelligence.
Yeah.
Yeah.
Tunapomaliza, as we are winding up, na kuwashukuru walioangalia na kila kitu. Kama una neno moja la kumalizia, lakini pia tell us Arts Gala inapatikana wapi na your social handles, as much as tutajitahidi kuziweka hapo chini ili mtu ambaye atakayehitaji huduma aweze kukujua pa kukupata. Kwa neno moja la ya kuwrap kile tulichoongea, and then unapatikana wapi kama Arts Gala.
Okay. Ya, neno moja la mwisho ni kwamba jijali.
Okay.
Jijali. Ukijijali, utajali na wengine.
Amen.
Jijali kwako wewe ni muhimu sana kwa sababu Yesu anaposema, neno la Mungu linaposema mpende jirani yako kama nafsi yako, it means you have to take care of yourself so that you can have something to give to others. So unavyojijali wewe, unakuwa una kitu cha kupour out kwa watu wengine. Yeah. Kwa hiyo watu wengine watanufaika, watakula matunda ya kujijali kwako.
Wow.
Yeah. Thank you so much.
Thank you.
Naitwa Emil, ni msimamizi wa Arts Gala ya ofisi zetu zipo Mwenge, TRA, Karibu na shule ya British, na tunatoa service zote za printing na huduma za kupata decorations za maneno na vitu vizuri. Karibuni. Na namba ya simu ya ofisi ni 0714237754. Tupo Instagram at gala, at gala ipo Instagram, ukiingia utaikuta. Tupo kwa TikTok na sehemu nyingine, ukiingia utatukuta. Karibuni.
Asante sana guys, mimi binafsi nimeondoka na homework kadhaa hapa za kwenda kufanyia kazi. Kwa hiyo kama tulivyosema, and as Bebe reminded us tulipokuwa tunaanza kwamba bado tuko May, tunaendelea kutembea in excellence. Kwa hiyo tumepata kazi nyingine tena kuhakikisha kwamba hata mazingira yetu, the way we relate to ourselves, kila kitu, kwamba tunaendelea kufanya kila kitu in excellence. So let's work on our emotional intelligence kuhakikisha kwamba tuko salama, walioko around us wako salama, na ni kwa ajili yetu wenyewe at the end of the day. So until next time, ambao hujasubscribe, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kushare, kucomment. And hatuna la ziada. Mimi ni Gift, can just call me Gigi.
Bolifar.
Bye bye. We love you.
Bye.